Karibu tena katika channel yako pendwa ya The One Official. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pamoja na kugusa alama kengele ili usipitwe na update mbalimbali ambazo zina trendi East Africa. Asante. Mahusiano ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady yanazidi kunoga kila kukicha. Diamond Platnumz yuko pale South Africa kwa sasa. Sasa kuna jambo kubwa ambalo Zari the Boss Lady ameweza kumfanyia Diamond Platnumz. Naweza kusema kwamba ni jambo kubwa kwa watu ambao wanapendana kufanyiana sherehe au party. Sasa Zari the Boss Lady aliweza kuandaa sherehe kubwa sana baada ya ujio wa Diamond Platnumz pale South Africa. Kupitia Insta story ya Zari the Boss Lady aliweza kuonyesha moja ya sehemu ya vyakula ambavyo ameweza kuandaa kwa ajili ya kumkaribisha Diamond Platnumz. Zari the Boss Lady aliweza kuweka na kuandaa vitu mbalimbali ambavyo kwa njia ya kawaida vinavutia kweli kweli. Party ilikuwa kubwa kwani marafiki wa Zari the Boss Lady waliweza kujazana sana pale na ilikuwa kama ni surprise kwa Diamond Platnumz. Mapenzi ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady yanazidi kunoga kila kukicha. Sasa kuna wanawake ambao Diamond Platnumz ameshawahi kuwa nao katika mahusiano. Wanawake hao wanaona wivu sana ikiwa Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz wakiwa pamoja kila wakati. Moja ya wanawake hao ni Hamisa Mobetto. Baada ya picha hizo kuenea katika platform ya Instagram, sasa Hamisa Mobetto naye akaamua arushe au arudishe mashambulizi kwa Zari the Boss Lady. Hamisa Mobetto kwa sasa anavyojidai, anasema kwamba moyo wake hauko tena kwa Diamond Platnumz, kwani moyo wake uko Marekani. Inasemekana Hamisa Mobetto kwa sasa yuko katika mahusiano na mmoja kati ya msanii mkubwa sana pale Marekani, Richie. Mmoja kati ya msanii mkubwa sana pale Marekani. Huyu ni Rick Ross, mwenyewe anajiita Rick Forever, yani Rich for tajiri milele. Sasa kupitia Insta story ya huyo Rick Ross aliweza kumposti Hamisa Mobetto, mmoja kati ya wanawake ambao wanazidi kutangaza kinywaji cha Balera, kinywaji ambacho kinamilikiwa na Rick Ross. Kwa sasa Hamisa Mobetto anaangalia ramani za kimataifa, haangalii ramani katika nchi ya Tanzania. Sasa kuna siku ambayo Hamisa Mobetto aliweza kuposti picha ambayo inamwonyesha amesimama mbele ya gari. Baada ya kuposti picha hiyo, jambo ambalo Rick Ross ameweza kulifanya, watu wengi wameweza kushangaa na kutoamini kile ambacho kinaendelea baina yake yeye na Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto aliweza kuposti picha ambayo picha hiyo ilimuonyesha yuko mbele ya gari aina ya Range Rover na kuandika, "I'm not trying to be in a relation, I try to be in a Range Rover." Yani sijaribu kuwa katika mahusiano, jaribu kuwa katika Range Rover, yani kumiliki Range Rover. Sasa mmoja kati ya wasanii maarufu sana duniani Rick Ross aliweza kudrop comment pale akaandika, "You are moving to America." Yani aliweza kuandika kuweka bendera Marekani, "You are moving to America." Na Hamisa Mobetto aliweza kumjibu na kusema kwamba "Yeah, I am on the way, niko njiani kuweza kufika huko." Jambo hilo linaonyesha kwamba Hamisa Mobetto na Rick Ross wako katika mahaba mazito sana, yani wako katika mapenzi. Bani kila kukicha Rick Ross amekuwa akimposti sana Hamisa na kusema kwamba mmoja kati ya mwanamke ambaye wa Kiafrika anayevutiwa naye sana. Sasa baada ya mambo hayo kuendelea, wengine wakaona maoni tofauti kwa kile ambacho kinaendelea kwa Hamisa Mobetto, huku wengine wakisema kwamba ni moja kati ya deal ambalo Hamisa Mobetto amepata baada ya kutangazwa rasmi kuwa mmoja kati ya mawakala wa kinywaji cha Rick Ross, yani Belaire, kinywaji ambacho hata Diamond Platnumz na yeye ameshakuwa balozi wa kinywaji hicho, lakini mkataba wake kwa sasa Umeweza kuisha. Sasa wasanii ambao wameweza kuchaguliwa kwa hapa Tanzania ambao wanakitangaza kinywaji hicho ni Hamisa Mobetto, na hivi juzi kati tuliweza kumwona S2Kizzy ambaye mmoja kati ya producer maarufu sana ameweza kuchaguliwa kuwa balozi wa kinywaji hicho cha Bel Air ambacho kinamilikiwa na Rick Ross. Sasa baada ya Hamisa Mobetto kujibu au kumjibu Zari the Boss Lady, watu wengi wakawa na jicho lote likaanguka kwa Zari the Boss Lady, atachukua hatua gani baada ya Hamisa kujibu mashambulizi hayo. Zari the Boss Lady hadi sasa hakuweza kujibu kitu chochote ambacho kimeweza kujibiwa na Hamisa Mobetto. Amekaa kimya na kufanya issue zake ambazo zinamuingizia fedha hapa na pale, huku mapenzi yake na Diamond Platnumz yakiendelea kunoga ya kila kukicha. Hamisa Mobetto amekuwa akihusudu sana mapenzi ambayo Zari the Boss Lady anapewa na Diamond Platnumz, hali inayomfanya kuendelea kujibu mashambulizi kila endapo Zari the Boss Lady anapokuwa na Diamond Platnumz, huku wawili hao yani Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady kutoshughulika na kile ambacho Hamisa Mobetto anakifanya. Tanasha Donna amekuwa kimya kwa muda mrefu sana, huku mtoto wake akisema hataki kabisa ahusishwe na baba yake, kwani mahusiano ya baba mzazi wa Diamond Platnumz na mtoto wa Tanasha Donna, wawili hawa kwa sasa hawako tena katika mahusiano mazuri, kwani hivi juzi kati ilionekana kwamba Tanasha Donna aliweza kufuta picha zote ambazo zipo katika Instagram page ya mtoto wa Diamond Platnumz ambaye anaitwa Naseeb Junior. Jambo hilo liliweza kushangaza watu wengi sana baada ya kitendo cha Tanasha Donna kuchukua uamuzi ulio mgumu wa kufuta picha zote za baba yake ambazo Naseeb Junior aliweza kupiga na baba yake. Hicho ndio kitu ambacho kimekuwa kikitrendi sana katika mitandao ya kijamii hapa na nje ya Tanzania. Una maoni gani? Ninachokuomba udrop comment yako chini. Ulikuwa nami The One Official, endelea kuwa nami kwa kusubscribe, kulike na kucomment. Thank you.